Kwa majina naitwa Lucia Masige. Tunashukuru sana kwa msaada wenu mliotuletea. Sisi ni wale wamama wa watoto wa njiti. Tunayo matatizo mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo tunashindwa kununua kama vile maziwa. Maziwa kwa pamoja ni shilingi 35,000. Tunawaomba jamii, serikali muweze kutusaidia kwa hivyo vitu ambavyo tunashindwa, ambavyo hatuna uwezo navyo. Tunawaomba sana muweze kutusaidia na kutupa msaada mbalimbali. Asanteni.
Gaspar, asanteni kwa vitu ambavyo mmeletea kama msaada kama huu. Tunashukuru sana kwa ambavyo mmetupatia. Pia tuna changamoto hata za Pampers za watoto, tunaomba serikali iweze kutusaidia. Pia na maziwa ya watoto tuna changamoto, maziwa kwa wamama mengine hawana. Tunaomba sana serikali iweze kutusaidia kutuongezea maziwa pia na vitu vingine.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba wodi yetu ina uwezo wa kupokea watoto 20, lakini wakati mwingine tunapata watoto wengi zaidi. Kwa mfano kama msimu uliopita kuanzia Januari hapo mpaka kwenda mwezi wa 12 tulikuwa na watoto 20 karibu 30, 27 mpaka 30. Kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto, kwa hiyo inabidi tulaze watoto wawili pengine watatu. Kwa hiyo ni changamoto, tuna changamoto ya ufinyu wa eneo. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu itusaidie kutupanulia jengo ili watoto wetu maana tunapokuwa na sehemu nzuri, sehemu kubwa, basi na huduma zinakwenda haraka haraka, ule mbanano unakuwa haupo. Tunaomba serikali itusaidie tuangalie kwa hilo.
Lengo la sisi waandishi wa habari wanawake tumekuja kuwatembelea watoto njiti kwa kuwaona na kuwafariji wanawake hawa, kwa sababu wanawake hao wanatumia muda mrefu kukaa hospitalini wakilea watoto wao ili waweze kupata uzito mzuri waweze kwenda nyumbani. Vile vile wanawake hawa wanapitia changamoto kama ya chakula cha kwao wenyewe, maana wengine unakuta wanakimbiwa na ndugu wanashindwa kuja kuwahudumia. Wanawake hao wanapitia changamoto ya maziwa watoto. Wengine unakuta hawana uwezo wa kununua kopo moja la maziwa kwa sababu kopo hilo unauzwa shilingi 35,000. Basi unakuta watoto wale wanakuwa nzuri. Vile vile Pampers, watoto hawa hawavai kitu chochote zaidi ya Pampers. Sisi waandishi wa habari wanawake tumewiwa kwa kuwaletea vitu kidogo ambavyo tulivyokuwa navyo kwa ajili ya kuwatembelea mama hawa na kuwapa faraja, ukizingatia mwezi huu ni mwezi wa wanawake, siku ya wanawake duniani. Sisi tumeiazimisha kwa kuja kuwatembelea wanawake hawa.